Leo ni siku njema and it is a nice day, very great day and time ambayo siku ya leo nimeingia live katika TV yako ama katika runinga yako, ili nikitaka tuongee mambo machache, kwa sababu Mungu ameniita na ameniita na wito wa juu sana, na kuna kitu ambacho nataka niongee na nizungumzie, kwa sababu Mungu ameniandaa na amenipanga vizuri ya kwamba vile ambavyo siku ya kesho nitakuwa pale kanisani nikiwa nasaidia watu, kwa sababu siku ya kesho itakuwa ni ibada ya kufungua malango, ibada ya kufungua malango. Kuna mtu ambaye ananitazama akiwa pale nyumbani, lakini maisha yake imefungwa, lakini katika boma yao hakuna watu wanafanikiwa. Ni kwa sababu hamujawahi fanya ibada ya kufungua malango. Unajua malango ikiwa imefungwa, mtu ambaye ananitazama, nataka unisikilize vizuri, kwa sababu nataka niongelelee kuhusu vile ambavyo utaweza kufanya ili uweze kufungua malango. Kuna boma ama kuna familia zingine wasichana hawaolewi, vijana hawaolewi, kwa sababu milango ya kuolewa ama milango ya kuoa imeshafungwa. Na ndiyo maana siku ya leo nimeingia live ili niweze kuongelesha mtu, ili niweze kuongea mtu ambaye ananipata akiwa pale nyumbani. Nimwambia kwamba kuna malango ambayo tunahitaji tuweze kuyafungulisha. Na ndiyo maana siku ya kesho nataka mtu ambaye ananitazama akiwa pale nyumbani ametafuta mtoto wa kosi, mtu ambaye ananitazama ametafuta ndoa lakini imeshindikana. Nimekuja na habari njema, kwa sababu siku ya kesho nitaweza kukufanyia ibada hii ya kufungua malango. Aki, nataka unisikilize vizuri. Uninga ukwatia mundu, yaani mundu athaiwe maisha ni make. Uninga ukwatia moyulu kumina maisha mako huwa ni madhalika, maisha yako utaona vile ambavyo Mungu ataweza kuyafungua. Majina yangu naitwa Prophet Joshua na sibahatishi kitu chochote. Nataka wewe mtu ambaye unanitazama ukiwa pale nyumbani, you are trying, yani kwenyu you are trying things they have not been moving. Unataka kufanya familia yenu kitu kitendeke ili familia yenu iinuke, kwa sababu kuna limitation ambayo mliweza kuwekewa. Ndiyo maana unapatana na watu kama hao. Huyo mtu kwa sababu kwao kuna limitation na kuna madhabahu iliwahi isimamishwe nyumbani kwao. Huyu mtu hata afanye kazi namna gani, hata atie bidii namna gani, kuna level fulani ambayo hawezi kupita. Na ndiyo maana siku ya kesho nataka unisikilize, kwa sababu kuna ibada ambazo nitakuwa nafanyia mtu katika jina la Yesu Kristo. Chukua namba ya simu ambayo nimekuwekea kwa screen, ambayo ni 0769959279, 0769959279. Nataka nipate mtu ambaye ananitazama akiwa pale nyumbani, mtu ambaye ananitazama lakini anasema, mtu wa Mungu, mimi natamani kuna malango yangu ambayo imeweza kufungwa na natamani hizo malango ziweze kufunguka, lakini sina ule uwezo wa kuweza kufika kanisani kwa sababu niko mbali. Wewe ndiyo mtu ambaye nataka uchukue namba yangu ya simu ambayo ni 0769959279. Niambie mtu wa Mungu, nataka unifanyie ibada hii ambayo ni ya kufungua malango. Maisha yangu imefungwa, nyota yangu ya mafanikio imefungwa, biashara yangu imefungwa, imenaswa ama imekamatwa. Ndiye mtu ambaye nangojea ili niweze kuongea na wewe, ili Mungu aliye juu mbinguni ataweza kufungua maisha yako. Kuna watu wengine walifungiwa malango na wachawi, yaani Mungu. Unapata familia ndiyo hii, watu hawafanikiwi kwa sababu kuna ile madhabahu ambayo inazungumza, kuna ile sauti ambayo huwa inanena pale nyumbani kwenu. That's why you are trying. Mtu anatafuta kazi, afanikiwe, hakuna kitu inaenda, Hakuna kitu inaenda. Wale watu ambao walisoma na wote tayari wote wameshafanikiwa, lakini yeye things they have not been moving. You are the one, you are the person I'm looking for. You are the person I'm hearing. The Lord communicating with me to pray for you and prophesy for you, and your life shall not remain again the same. In the name of Jesus. Use the number in your screen, 0769959279. Nataka nipate mtu wa kwanza ambaye ananitumia message, anasema ya kwamba nabii, nikitazama zile boma zetu ama ile familia yetu ni kama kuna kitu ambayo inazungumza. Ninasikia katika laini kuna kitu ambacho inazungumza. Ndiye mtu nimetumwa na Mungu jioni ya leo ili niweze kukuongelesha, ili niweze kukuongelesha, niweze kukufungulia milango, niweze kukufungulia madirisha na kuambia hata kama walifunga milango yako ya ushindi usifanikiwe, hata kama walifunga milango yako ya ndoa, hata kama walifunga watoto wako. Kuna mama ambaye najua ananitazama, kuna baba ambaye najua ananitazama, anasema ya kwamba mtu wa Mungu, kile kitu ambacho unanena ni kama ni mimi unaniongelelea, kwa sababu I am the one. Watoto wangu nimezaa, watoto wangu nimesomesha, sio watoto wanateseka. They are not suffering. Poverty haiko kwa maisha yao, umasikini hauko kwa maisha yao. Lakini hata mtoto atakayeweza kunipigia simu aniambie, baba, nataka unitumie, nataka nikusawadi, nataka nifanye kitu, hakuna hata mmoja. Kuna malango baba yangu imefungwa, kuna malango baba yangu imefungwa, kuna malango mama yangu imefungwa. Na ndiyo maana leo Mungu amenituma ili niweze kuongelesha maisha yako, ili niweze kukutia moyo, nikuambie ya kwamba ile malango ambayo unatazama katika maisha yako, unaona ya kwamba imefungwa, unaona ya kwamba imekamatwa, inaweza ikafunguka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus. Kuna mtu ambaye ananitazama ako pale Nairobi, anasema, mtu wa Mungu, nikitazama malango yangu ya ndoa ni kama imefungwa. Ndiyo maana siku ya kesho ninaongea na mtu ambaye ananipata siku ya kesho, hudhuria ibada ya kesho ili maisha yako iweze ikafunguka, ili baraka zako zikaweze zikafunguka kuanzia siku ya Monday, kuanzia Monday, kuanzia Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday nitakuwa pale Nairobi ili maisha yako ifunguke. Mtu wa Nairobi ambaye unanitazama, chukua namba ya simu ambaye ni 0769959279. Siku ya Monday nitakuwa pale Nairobi, na wiki ambayo inakuja nitaingia Machakos, na najua ya kwamba maisha yako haitabaki vile ilivyo tena. Mungu akubariki sana na azidi kukubariki sana na kutuletea. Namba yangu ya simu ni hiyo nimeweza kukuwekea kwa screen, nikikukumbusha ya kwamba siku ya kesho nitakuwa pale kanisani na maisha yako itaweza kuwa mema. Mtu ambaye umelemewa na shida, mateso, umasikini umetawala katika maisha yako, yaani thina kata wakie ngome mumuche kwako utata asino yema ubingu wawia nikana ufanikiwe, lakini tu bado mambo imekwama. Chukua namba yangu ya simu na maisha yako haitabaki vile ilivyo tena. Shalom my brothers and sisters.